Wewe vipi?
Baba.
Baba? Baba amefanya nini?
Kwani baba mimi jamani nimemkosea nini?
Baba amemkosea nini?
Ndio.
Kwani baba amefanya nini?
Meki.
Meki? Wewe mdogo wangu na akili gani wewe? Yaani mimi nijua ukija hapa nakuja kuniambia jambo la msingi, unakuja kuniambia kuhusu Meki. Wewe Meki kama angekuwa anakupenda angeoa mke mwingine? Meki hakupendi. Si umenielewa mdogo wangu? Wewe fanya mambo yako, sio swala kuhusu Meki, achana naye.
Sio hivyo kaka.
Kumbe nini?
Baba akafanya kwa kilema Meki.
Baba amefanya Meki kuwa kilema?
Ndio.
Yupo wapi sasa hivi Meki?
Yupo kule nje panda mawinga.
Okay, sikia, nisubiri hapa. Mimi naenda kumfuata afu tutapeleka kwake, sawa?
Acha. Wewe mdada. Yaani hapo ndo umewaza umemaliza kabisa. Yaani akili yako na mawazo yako ndo amefikia mwisho kabisa.
Bora nife, bora nife mimi, bora nife kuliko kuteseka nikiwa hai. Bora nife, bora nife mimi, bora nife kuliko kuteseka nikiwa hai. Shida siyo mimi, shida moyo, moyo wangu ulikupenda sana. Tatizo siyo mimi, tatizo moyo ndo unafanya
Nilikuwa nampenda sana. Nilifanya kila kitu kwa ajili yake. Niliwatenga ndugu, marafiki, yote kwa sababu yake. Kwa nini ananifanyia hivi mimi?
Bora niachane na dunia, wenda mbinguni nitapata amani. Nimeshindwa vumilia mimi. Ah, yeah. Bora nife, bora nife mimi, bora nife kuliko kuteseka nikiwa hai. Bora nife, bora nife mimi,
Odi. Odi.
bora nife kuliko kuteseka nikiwa hai.
Odi.
Ishara ya chozi ni maumivu ya moyoni, imekubuka ngozi, ni kidonda kiponi.
Moyo wangu ni mdogo sana, unapitia mengi.
Hayo mawazo yako sio sahihi kabisa. Inabidi ufikirie upya. Kama kila ambaye anasalitiwa angefanya maamuzi kama ambayo wewe unataka kufanya, basi tungekuwa tumeisha. Maana kila siku watu wanasalitiwa, kila siku watu wanaachwa. Hayo maamuzi sio sahihi kabisa. Na kama yeye ameamua kuenda, mwache aende. Huu ni wakati wa wewe kuanza upya. Anza upya maisha yako. Kuanza upya sio dhambi. Una kila sababu ya kuanza upya kwa sababu yeye amekuacha. Lakini ukisema ujiue, sijui ujinyonge, wangapi watajinyonga kwa ajili ya mapenzi? Hicho unachotaka kufanya sio sahihi. Fikiria upya, kisha ufanye maamuzi mengine.
Dada, mwanaume wako huyu hapa. Nimemkuta huko barabarani. Mimi nimemkuta amelala, sijajua amepata na tatizo gani. Kwa hiyo nimeamua bora tu nimlete hapa kwako ili utajua mwenyewe jinsi gani utamsaidia.
Ishara ya chozi ni maumivu ya moyoni, imekubuka ngozi, ni kidonda kiponi. Mi moyo wangu ni mdogo sana, unapitia mengi makubwa Bwana, licha ya kukupenda sana, umenilipa maumivu, maumivu. Kama kukupenda nilikupenda sana, kwa ajili yako nilipambana, mazuri yote niliyofanya, umenilipa maumivu, maumivu. Bora nife, bora nife, bora nife kuliko kuteseka.
Mume wangu, wamekufanya nini huko jamani? Eti umefanyaje? Mungu wangu jamani, kitu gani hichi kinatokea tena kwenye maisha yetu? Mtoto hajapona tena na umeenda kutafuta majanga mengine. Eti nini kimetokea? Mungu, niepushe hichi kikombe basi wapatie na wengine, mimi nimechoka. Mungu wangu nisaidie mimi. Mume wangu. Oh, bora tanife mimi. Mtoto hajapona na wewe tena umeenda kuleta mambo mengine, mimi nafanya nini? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa nini majaribu yote unanipa mimi, lakini kwa nini mimi?
E Mungu, maisha yangu si unayaona. E Mungu, mbona sasa upo kimya? Ya uchungu, jua kali linanichoma. Ina maana unioni mimi mwanao, nateseka peke yangu. Ulioninyima ukawapa wao,
Unanifanyia yote haya. Haupiki, haufanyi usafi nyumbani, wala hauoni thamani yangu jinsi ninavyokuhangaikia kuhusu wewe. Wewe pombe, mashoga, ugomvi na kara zote ambazo unajua mwanamke alizokuwa nazo bado unazifanya vile vile. Hivi ushawahi kufikiria kwamba mimi nahangaika kiasi gani kujenga maisha yetu ya kesho? Ushawahi kuwaza hilo? Sasa mimi nikupende vipi au nikuonyeshe thamani kiasi gani kama mimi naumia sana kwenye nafsi yangu? Kwa nini unanifanyia yote haya? Ndio mapenzi haya. Mimi nahangaika nikirudi nipate faraja na mke nyumbani anipoze ninapotoka mahangaikoni. Wewe haupo, unarudi saa 8 usiku, unarudi kwa umelewa. Mimi atanifanyia nani? Sasa na faida gani mimi kukaa na mwanamke ambaye haoni thamani yangu?
Yaani mume wangu, unajua mimi hapa ni binadamu eh? Sio malaika. Kwa hiyo kuna wakati hata kama nikiwa nakosea nakuwa nakosea nikiwa sijui kama mimi hapa nakosea. Na sio kwamba eti mimi nakuwa nafanya makusudi nikukere au nakuwa nafanya makusudi tu ili mradi nikuuzi, hapana. Ila tu si hivi ni vijitabia tu ambavyo nilikuwa navyo tangu mwanzo. Kwa hiyo ni taratibu taratibu tu, mtu hata ukielekezwa unaacha. Lakini sio kwamba eti mimi hapa ndo yaani kunywa pombe ndo kama vile ndo maisha yangu aka. Mimi mbona ukinikataza chochote ambacho unataka mimi nisifanye, mimi hapa naacha. Mimi hapa nakuahidi kabisa mume wangu. Yaani mimi hapa nakupromise, mimi tena kufanya zile tabia mbaya ambazo sipendi sitafanya. Nitaachana kabisa na mashosti mashosti, sijui kunywa kunywa mipombe bila sababu. Kwanza inanikausha damu basi tu. Mimi mwenyewe siipendi sana. Mimi nitaacha kabisa mume wangu. Yaani hata usijisikie vibaya. Tena sasa cha kusisitiza, andika kabisa makaratasi, jibandikie ndani, wekee jikoni, chooni na chumbani. Vitu vyote vile ambavyo wewe huvitaki, wewe mimi nibandikie niwekee ili niwe nasoma kabisa kwa usisitizo. Yaani nataka nitulie niwe mwanamke wa tofauti. Mimi nakuahidi mume wangu, hata usijisikie vibaya. Sawa baby, mimi hapa naacha mambo sijui ya marafiki, sijui kusutana, kukodiwa kwenda kupigana. Mimi vyote hivyo ninaviacha. Naacha kila kitu ambacho wewe hukitaki. Sawa baba? Nisamehe.
Unaniahidi na utaacha kufanya?
Haki ya Mungu na kwa haki ya mama na
Nikwambie. Njoo basi.
Ngoja basi kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza basi nakuja udugu wangu, subiri kidogo.
Njoo.
Subiri kidogo. Nakuja shoga yangu.
Ndio makubaliano yetu ya.
Sijui alichokifuata sasa, nikamsikilize tujue labda ana matatizo.
Si umeniambia unaachana mashoga zako wote?
Sio makosa, ndo tumeongea baby, kwa hiyo nikawatangazia mashoga zangu kwamba mwache ukaribu na mimi, mume wangu hataki, mume wangu ana wivu. Lakini kwa huyu naomba dakika moja tu nikamsikilize. Samahani, naomba nikamsikilize mume wangu. Niende. Dakika moja. Yaani hata sichelewi. Mimi hata simsikilizi masikio yote mawili, namsikiliza sikio moja tu mume wangu. Sawa. Vipi ndugu wangu atakuniharibia ndoa? Mkuku mkuku asubuhi asubuhi kwa watu, mimi mke wa mtu.
Na kweli maana yule bwana alipokasirika.
Yaani pale ametuna, nitapewa talaka nyinyi mtanipokea. Kilichokuleta.
Udugu wangu. Sijui nianzie wapi, sijui niachie wapi.
Bibi we, anzia unapopoona wewe pepesi. Kwenye ugumu napokea, kwepesi ninapokea. Lilipi linalokusumbua wewe?
Shoga yangu niko pale nimekaa nyumbani nimetulia. Kaja mtu ananipa story. Oh, unatangaziwa huku mtaani unachukua wanaume za watu, wewe ni malaya ko ko.
Mie?
Mimi huyu. Nikasema hata sikai. Ngoja nikamfuata udugu wangu twende tukaliamshe huko. Shoga yangu. Leo ananitangazia. Leo ananitangazia. Nachukua bwana za watu. Wanaume wote wote Dar es Salaam nishamaliza.
Wewe unawajua wanaume? Umemchukua bwana wa nani kwanza?
Hapo sasa ndo nataka mwanamke huyo twende kule, akaniambia bwana alomchukua ni bwana yupi? Na huo malaya anaupigia sehemu gani?
Ngoja. Kwa hiyo shoga yangu wewe bwana wa mtu hujamchukua wala bwana wake hujamchukua.
Huyo bwana simjui na mabwana siwajui na umalaya siujui.
Hizo ndo kesi ambazo mimi ninazipenda. Yaani nikisikia kesi kama hizo nasikia
Ndio maana nikasema nije kukuchukua wewe shogangu, twende ukanisaidie huko. Mimi kulianzisha naliweza. Kuzima bila maji naweza huo moto. Twende shogangu.
Nibebe mafuta ya petroli au niache?
Hata achana na mafuta.
Ikiwezekana tunamchamba afu tunamtia moto, anakufa kabisa kwenye ulimwengu asionekane.
Mtaa wa Kizimkazi. Mtaa wa Kizimkazi. Mtaa wa Kizimkazi. Oya, nimetembea, nimetembea, mtaa kama huu sijaona. Kweli nimetembea, nimetembea, bara
Ehe, shoga yangu, mwanamke mwenyewe ndio huyu.
Yaani udugu wangu ninavyokuamini na kuona wewe sterling hapa mtaani ndo anakusumbua mwanamke huyu.
visiwani, kila kona.
Huyu
Mwanamke mapooza kama damu ya mganga mwenye HIV ndo anakusumbua wewe akili.
shoga.
Nimetoka polisi juzi we dada kwa kesi ya mauaji. Kwa hiyo tafadhali usije ukasababisha nikarudi tena Segedasi na wakati nimetoka kupona juzi juzi tu niko huru hapa nilipo bado naenda kutia saini mimi mfungwa huu. Kwa nini unamsumbua shoga yangu, unamsingizia wewe anachukua wanaume za watu? Kwa mwanaume gani?
Useme.
Tunakuuliza wewe. Mimi shoga yangu sio hapo, shoga yangu damu yake iko mbali, damu yake Black America huko.
Useme.
Wanaume wake wa mbele wenye mihela yao. Wewe wa kwako ana nini wewe cha kufanya akamshawishi mimi udugu wangu? Maana hata nikimleta mwanaume wangu mie haingii hata mara mbili kwa mwanaume wako ambaye unatusumbua naye akili. Sina kuuliza wewe.
Useme.
Unisikii?
Umbea unaoongea mimi natembea na mambo ya watu, natembea na mwanaume wako, si wanaume wote nimewamaliza.
Eh?
Naona gani? Umalaya na upiga sehemu gani?
Wapi?
Unakuwepo? Tunakuwa wote.
Kama unajifanya wewe uchonganishi unaununua, mimi nimezaliwa nao kwetu uchonganishi tunaupika. Yaani nina uwezo wa kuchonganisha jambo baina ya koo nne zikauana, unanielewa wewe? Kwa hiyo wewe dada ukome kutufuatafuta na maisha yetu, ukome, unaelewa?
Ndio useme. Nimekuja kwako shoga. Uniambie huyo mwanaume ni mwanaume yupi? Na umalaya ni wapi ulikoniona?
Ehe. Ehe.
Hao wanaume za watu waliokuja kushakia wanawake ni wanawake wapi?
Kabla sisi pia tujafanya mambo.
Mimi nachukua mambo na zao.
Kwani hujaweka kiberiti tumchomee hizi lips? Kwa sababu kama kuzungumza vizuri hawezi.
Shoga yangu.
Wewe mwanamke unakaa baada ya kufanya mambo ya